A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fasubhana alladhi a'adda 'ala almuslimina jannatan walau kana 'abdan habashiyya wa a'adda 'ala alkafirina an-nar walau kana malikan qurashiyya. Fasubhana rabbi la yudraku bil hawasi wa la yuqasu bil qiyasi. Fawqa kulli shay'in wa laysa tahtahu shay'un wa laysa fawqahu shay'un wa huwa ala kulli shay'in wa la shay'un fi shay'in wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul 'alim. Ma'a al-aya ar-rabi'a 30 min surati Tur. Tukiendelea na aya ya 34 ya surati Tur katika tafsiri ya Qur'ani, Allah anasema faliyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, basi na walete mazungumzo kama Qur'ani ikiwa wao ni wa kweli. Ni aya ya 34 ya surati At-Tur. Makuraishi wanasema kwamba Qur'ani ya Muhammadi si kursi lolote, si chochote, na ni maneno ya uongo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kama Qur'ani si maneno ya kweli, sasa leteni hiyo Qur'ani yenu ambayo ni ya kweli, leteni mfano wa Qur'ani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake amewaambia walete mfano wa Qur'ani nzima, wakashindwa kuleta, hawakuweza. Baada ya kushindwa kuleta Qur'ani nzima, Allah akawapunguzia dau, akawaambia kama Qur'ani nzima hamwezi kuleta, basi leteni aya sura 10 tu, ziundeni, tengenezeni, tungeni sura 10 tu kama hizi za msafuni. Hiyo pia wakashindwa kuleta sura 10, wakashindwa, ambayo ni aya ya Surati Hud aya ya 13. Allah Subhanahu wa Ta'ala, am yaquluna iftara, anasema am yaquluna iftarahu qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Am yaquluna iftarahu, ama hawa Makuraishi wanasema kwamba Muhammad Qur'ani kaizusha. Qul, sema, falyatu bi'ashri suwarin, basi walete sura 10, muftariyatin mithli suwari mithli, mfano wa Qur'ani, muftariyatin, tena walizozizusha, walizozizua. Wad'u man istata'tum min dunillahi, na mwiteni mnayemtaka asiyekuwa Allah, yani maulama wakubwa wakubwa, musaidiane katika kuitunga Qur'ani. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Sura 10 wakashindwa kuzileta. Allah akamwambia basi kama sura 10 hamwezi, basi sura moja tu katika Qur'ani. Allah akamwambia am yaquluna iftarahu qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ndio aya ile ile imebadilika kwamba sura tu, kwamba kama mnasema kwamba Muhammad kaizusha Qur'ani, basi leteni sura moja tu. Hii ni surati Yunus katika aya 38. Baada ya hapo Allah akaambia kama mna uwezo aya moja tuleteni, wakashindwa pia vile vile. Allah akasema katika suratu Al-Isra aya 88, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema ewe Muhammad, kuambia makafiri, la in ijtama'at al-insu wal jinni, laiti kwamba takusanyika majini na wanadamu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, kwamba alete Qur'ani kama hii, la ya'tuna bimithlihi, hatoweza kuleta mfano wa Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, ijapokuwa baadhi yao kwa baadhi yao watasaidiana, yani majini na wanadamu wasaidiane. Tena basi katika majini ajibingwa wao na katika wanadamu ajibingwa wao, hawatoweza. Katika majini aje yule aliyemwambia Suleimani, ana atika bihi kabla an taquma min makamika, mimi nitakuletea kiti cha Balqis kutoka Saba kukileta hapa kabla hujainuka. Na katika wanadamu aje fundi wao tena yule aliyemwambia Suleimani, ana atika bihi kabla an yatadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea kiti cha Balqis kutoka Saba mpaka hapa kabla wewe jicho lako halijapwesa. Kwa hiyo Makuraishi, majini na wanadamu hawatoweza kuleta Qur'ani. Kwa nini?
Kwamba Qur'ani ni kitabun asamahu Allahu anil akhta, Allah amekilinda kisiwe na makosa. Wa aballahu an takuna al-ismatu illa bikitabihi, na Allah kashakataa kuwe kuna kitabu chochote, kuwe kuna maneno yoyote ambayo hana makosa isipokuwa kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo ina maana ukikitoa kitabu cha Qur'ani, maneno yoyote yatakayotungwa, vitabu vyovyote vitakavyotungwa, la yakhlu an khata'in, hakitoepukana kitabu hicho na makosa, lazima kutakuwa kuna makosa. Illa kitabul Qur'an, isipokuwa kitabu cha Qur'ani peke yake ndicho hakina makosa. Kwa nini Makuraishi wakashindwa kuleta mfano wa Qur'ani? Kwamba hapa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza kwamba, na katika kauli ambazo amezitaja Sheikh Saleh Al-Maghamisi, anasema kwamba Makuraishi walikuwa wana uwezo kuleta maneno kama Qur'ani, wana uwezo, lakini Allah amewajalia Makuraishi wasiweze kuleta ili iwe ni ushindi kwa mtume wake. Hii ni kauli ya kwanza, lakini kauli hii haina nguvu. Kauli ya pili kwamba Makuraishi hawakuwa na uwezo kabisa wa kuleta kama Qur'ani ya Muhammad, na hii ndio kauli yenye nguvu. Hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa hiyo kwa nini washindwe kuleta kama Qur'ani ya Muhammad? Kwa sababu Allah mwenyewe kashaamua kwamba kitabu chochote lazima kitakuwa kina makosa isipokuwa kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo hata maneno atakayoyatunga Makuraishi hayo yatakuwa yana makosa chungu nzima, na ndio maana wakashindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Na ndio maana kuna mwanazuoni mmoja mkubwa ambaye ametunga kitabu chake kikubwa cha lugha ya Kiarabu, na katika vitabu vinategemewa ulimwenguni, kitabu kinachoitwa Al-Arabiyatu baina al-usri wal-yusri, Kiarabu katika wepesi na uzito, Kiarabu baina al-usri, baina ya uzito na wepesi. Mwanazuoni anaitwa Abul Ainaini. Katika kitabu hichi amejitahidi kuandika vitu muhimu sana ambayo yanapaswa mwenye kujifunza Kiarabu ayajue, na akajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuweka kila kinachopaswa kuwekwa katika kitabu hicho. Ni kitabu kizuri ambacho kimefika level ya hali ya juu kabisa, lakini juu ya yote hayo, mwisho wa kitabu chake, mwisho mwandishi yule akaweka maneno ya mashairi, maneno ambayo yastahiqu an tuktaba bimidadi dhahab, yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Katika maneno ya mashairi, maneno ambayo yanaonesha i'tirafun wa i'tidharun, anaomba udhuru kwamba mimi kitabu changu hata kama kitakuwa kizuri namna gani, lakini ni kitabu ambacho lazima kitakuwa kina makosa. Watu walimsifu kitabu chake alichokitoa, lakini anasema kitabu hichi lazima kitakuwa kina makosa, isipokuwa kitabu cha Qur'ani. Tunaeleza isipokuwa kitabu cha Qur'ani. Akasema katika mashairi yake, ya qari'an kutubi wa sami'aha asbil ilaiha rida alhukmi walkarami wastur bilutfika ma talqahu min zalalin au aslihannahu tuthab in kunta dha fahimi fakam jawada kaba wasabqu adatuhu wa kam husama naba au ada dha salimi wa kulluna ya akhi khata'un wa dhu zalalin wal udhru yaqbaluhu dhul fadli washiyami. Maana maneno haya ni kwamba ya qari'an kutubi wa sami'aha, ewe mwenye kusoma kitabu changu hichi na mwenye kusikiliza habari kutokana na kitabu hichi, asbil ilaiha rida alhukmi walkarami, kifunike kitabu changu hichi guo la ukala hekima na ukarimu, manake kiheshimu, ukikarimu kipe heshima yake. Wastur bilutfika, na sitiri kwa upole wako, ma talqahu min zalalin, kile utakachokikuta katika kitabu hichi katika makosa, umekuta makosa ya stiri. Au aslihannahu, au yasuluhishe, manake tatua tatizo utakalolikuta, rekebisha utakachokikuta hapa, lakini kwa sharti, in kunta dha fahimi, kama wewe una uwezo wa kurekebisha. Kwa sababu sio kila mtu anayekosea, sio kila mtu anayekosoa anakuwa anapatia katika ile jambo lake, na sio kila mtu anayekosolewa anakuwa akakosea. Kuna watu wanakosoa na wanakosea, kuna watu wanakosoa na wanakosea.
Maana yake unaweza mtu amekuta kitabu kimeandikwa, bwana hivi sivyo, inatakiwa ndio yeye anakosoa, anatoa mulahadha, khata, ni kosa, ni kosa, lakini yeye mwenyewe ambaye anakosoa, katika kukosoa kwake anakosea. Na ndio maana kuna msemaji mmoja anasema, kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu alfahmu saqim, ni wangapi ambao wanatia aibu kauli ambazo ni sahihi, lakini ukiangalia tatizo kwamba ufahamu wake ni mdogo. Kimeandikwa kitabu amekifahamu vibaya, fahamu yake ndogo, anajaribu hapa kakosea, hapa kakosea, hapa kakosea, kumbe yeye mwenyewe hajafahamu, bidhaa yake ndogo. Na mwingine akasema, man atal umura duna fikratin yakunu ma'rufan bisu'il athrati, yoyote ambaye atakayevamia mambo akakurupuka akajide kukosoa kukosoa tu bila kukaa akafikiria akaangalia kwa makini kile kilichoandikwa, yakunu ma'rufan bisu'il athrati, atakuwa ni mtu maarufu sana katika jamii kwa kukosea. Kwa hiyo sio kila anayekosoa anakuwa anapatia. Kwa hiyo ndio maana akasema wastur bilutfika ma talqahu min zalalin, sitiri katika kitabu changu hichi kile utakachokipata katika makosa, au aslihannahu, au rekebisha. Kama umekuta kosa, unao uwezo huo wa kurekebisha, rekebisha. In kunta dha fahimi, lakini kama una upeo wa kufahamu kile nilichokiandika na kujua kile unachokiandika. Fakam jawada kaba wa sabqu adatuhu wa kam husama naba au ada dha salimi, ni farasi wangapi ambao wanakuwa wanashindwa kufanya vizuri hali ya kuwa kazi yao ni kushinda, na ni mapanga mangapi ambayo yanakuwa hayafanyi kazi baadhi ya maeneo wakati mapanga yale yanakuwa ni makali. Alafu akasema wa kulluna ya akhi khata'un wa dhu zalalin, na sote hapa tunakosea na tunateleza. Wal udhru yakbaluhu dhul fadli washiyami, na udhuru anakubali Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo ameweka Abul Ainaini mwisho wa kitabu chake. Kwa hiyo hapo anakusudia kusema kwamba kitabu chochote kisichokuwa cha Qur'ani lazima kitakuwa kina makosa. Kwa maana hiyo Makuraishi hata kama watatunga Qur'ani yao basi itakuwa ina makosa kibao. Musailama alidai utume na akadai kutunga Qur'ani mpaka wale maswahaba wake, wafuasi wake wakawa wanampinga, anasema wewe Musailama bwana, kama huna kazi kaa kwenu kula tende huko. Qur'ani gani hii unatunga? Makosa kibao chungu mzima. Qur'ani ya Muhammad si masiara, ni Qur'ani malighatun bil fasbali'atun mali'atun bil fasaha bil fasahati wal balaghati wal badi', imejaa fasaha na balagha. La asamahu Allahu anil akhta, Allah ameikinga Qur'ani ya Muhammad kuwepo na makosa, na ndio maana Makuraishi wakashindwa kuileta Qur'ani mfano wake. Na ndio maana hapa katika aya hii Allah anasema faliyatu bihadithi mithlihi, basi walete mfano wa Qur'ani in kanu sadiqin, ikiwa wao ni wakweli katika madai yao kudai kwamba Muhammad amezusha Qur'ani hii. Kwa hiyo hiyo ni aya ya 34 ya surati Tur, na hapo ndio mwisho tutakapofikia katika tafsiri ya aya hii. Sasa aya itakayokuja ni aya ya 35, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Tutakuja kuona ufafanuzi wa aya hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.